Cha pombe nimetoka kuongea na kibichi kakako sasa hivi hapa. Alafu unarudia mule mule kwenye masuala ya kufa. Kama huna mchango wa kuchangia wazo kuchangia lolote, bora tu nyamaze kimya. Lakini masuala mimi kufariki dunia kama alivyosema kule Zaki, au nyinyi mmeungana na mjomba wenu Zaki. Nyinyi mtakuwa na Zaki mmeungana kitu hiko kimoja ili mniue mimi mpate urithi.
Hivi hapana mjomba, sio hivyo.
Hiyo saulini, sauli kabisa. Yeah.
Leo mimi sielewi. Cha kufanya hapa shemeji, fanya mpango wa seta wa ugali tuweze kupata kula. Sielewi muda huo unaenda.
Afu wewe kijaruba, wewe ukipata pesa zako kwenye pombe unapiga kamnyosho mpaka basi unakuja hapa unamsumbua sumbua mke wangu. Hapa sasa kwa taarifa yenu, naye bro usifanye usikii. Yaani hapa leo tunapiga donation. Mimi leo mwenyewe niko vibaya, unaona mpaka sasa hivi niko hapa. Tunapiga donation, kipatikana chochote tupige ndo tule.
Kwanza tuheshimiane ujue. Mimi ni mkubwa kwako ujue. Acha dharau.
Wewe mkubwa kwangu sawa, lakini sasa kwenye mambo ya kula kuna ukubwa. Tusaidiane, mimi leo sina pesa.
Ongea kwa hekima. Unaongea kama na mtoto mwenzako wewe vipi? Ah.
Jamani, kwani vipi? Hapa ni vitu vya kuelewana tu, kusikilizana. Kwani tunaleta mabishano?
Shemeji mwenyewe unatambua. Hamna hata mmoja mwenye ajira hapa wala kibarua. Maisha magumu. Tukae chini tutafakari tunaishi vipi? Sio nataka tupigane pigizane kelele. Babu vipi wewe?
Haya. Mimi 600 hapa nayo.
Yaya.
Odi, odi, odi.
Afadhali mjomba akaingia.
Karibu mjomba.
Wajomba zangu hao.
Mjomba.
Jamani wao.
Wa mjomba.
Jamani mjomba kisauti.
Nimekumisi.
Ila kwa kweli.
Karibu mjomba wangu.
Asanteni sana.
Mjomba karibu.
Karibu sana.
Asanteni.
Mke wangu mchukue kiti, mchukue kiti.
Mchukulie mjomba kiti bwana.
Afadhali.
Nitakata kwenye jamvi.
Ah, hamna.
Mjomba, huwezi kukaa kwenye jamvi bwana mjomba.
Kweli mmenimisi mjomba wenu.
Nimekumisi sana mjomba. Karibu sana mjomba.
Asante
Takunywa leo.
Fanya haraka shemeji.
Utakunywa.
Mjomba karibu.
sana.
Mwekee hivi bwana shemeji bwana.
Unaniwekea mgongoni wote vipi?
Si ndio hapo? Mambo gani?
Asante.
Yaani wewe hata mjomba kaja wewe unawaza kunywa, eti mjomba kaja nitakunywa. Hapa tunapiga donation ya chakula, hatujakula. Unawaza mambo ya kunywa, afu huyu bana naye.
Sasa kaniona mjomba wake. Kama una mjomba wake lazima apate la duniani.
Ni kweli.
Ndio maana yake.
Shikamoo kwanza mjomba.
Mama la mjambo lakini.
Salama tu.
Shikamoo mjomba.
Mariaba.
No, mjomba.
Mariaba cha pombe. Mjomba.
Shikamoo.
Mariaba. Jamani.
Mjomba, mimi kaunta inaandikisha sensa.
Sensa. Bora ingekuwa sensa. Shida hii mjomba wangu. Haya ni matatizo.
Mjomba wewe pesa ulizokuwa nazo wewe una matatizo na wewe?
Na mimi nilikuwa nataka nishangae.
Pesa kitu gani? Unaweza kuwa na pesa lakini ukawa na shida vile vile. Unafikiri utani? Mjomba usifikiri pesa tu. Shida zipo. Mjomba nina shida. Wewe acha tu. Unajua ni hivyo jomba zangu. Mimi nimekuja kuomba ushauri. Unaona bwana. Kuna yule mjomba wenu mkubwa yule anaitwa Zaki.
Mjomba Zaki.
Ana Kazegero.
Ndio.
Unaona bwana. Kuna kipindi fulani mwaka jana alikuja.
Alikuja wapi kwako?
Alikuja nyumbani kwangu na familia yake. Unaona bwana?
Kata kutwa.
Sasa pale alipokuja pale bwana mkubwa. Nikamwambia bwana mkubwa bibi. Dar es Salaam njaa kali. Wewe familia nje mpaka nyumbani. Bwe biligo mkulu. Oh, nesi kalangani bule. Yaani yeye akai sana bule, anakaa kidogo ataondoka. Sawa, karibu. Ye, kaanza. Kaka sama bwana mkubwa samahani, bwana mdogo samahani. Naomba uandike usia. Ni mulola mkihanga we. Kakala kabisa ufiko kangene udafuna maini. Ni mulola. Ni mulongela usia huo bibi. Niandike usia kuhusu ni usia huo nimefariki dunia ama kitu gani? Mbona naombea baraka kuandika usia? Itakuwa ni vema hata unakokwenda kule utapata thawabu, na hapa duniani ukiondoka unaacha thawabu. Unaona bwana? Sasa baadaye nikaona kwamba wanajadiliana ndoto zao, wananiwekea sumu kwenye chakula. Zaki wewe na toto zake.
Huyu mjomba Zaki.
Yo salale.
Jamani.
Mbaya yule. Ana roho mbaya Zaki, niacheni tu. Basi bwana. Sasa kumbe baadaye huku na huku kumbe ile ilikuwa ni ndoto. Lakini akilini nikaona ndoto. Nikaona basi imepita ni ndoto. Unaona bwana? Ehe, na chakula nimekula lakini sijafariki.
Ndio.
Ni ndoto. Leo sikaja na leo kaja tena. Leo salale. Kaja hapo tena kaja peke yake. Bwana karibu, asante. Haya za nyumbani njema. Mbili, iwa na wajambo hawajambo. Wasongolo kama kawaida. Longa unasemaje? Oh, ni ujio wangu bwana.
Kwanza nikuulize swali, kipindi kile ulipokula kile chakula umefariki dunia? Nikamwambia Mungu ananisaidia, alhamdulillah, haja kubwa napata, haja ndogo napata. Sijafariki dunia. Unanishtumu vibaya, unakuwa kwenye sumu. Nikamwambia brother, ile ni ndoto. Basi sawa, ile si ndoto. Haya. Kanikabidhi buku ile hapa Andika usia sasa. Ile ndoto. Sasa andika kweli. Sasa hapo ni zake na ning'ang'aniza mimi niandike usia kwani kitu gani? Nikamwambia zake tuheshimiane. Ni hapo mkubwa wangu. Lakini angalia nitakuja kupiga makonzi alafu nini nipate lawama. Kwa nikaona hata ngoja nikaombe ushauri kwa jomba zangu. Au sio jamani jomba zangu?
Sawa sawa.
Upo sawa mjomba.
Au sio?
Serious upo sawa.
Haya, what is the meaning usia? Maana zake kang'ania niandike usia. Alafu mbaya zaidi ananiambia nifariki dunia. Ukija kufa bahati mbaya ndio umefariki dunia. Anang'ang'aniza kabisa. Kwenye kufa pale. Ukifa basi sio mbaya, mali zako hizo si hivi mimi nife mimi kwa zaki nimpe mali zangu halisi yeye. Anauza na timu.
Wakati atoleda zake tu.
Haya, naomba niambieni ukweli. What's the meaning usia? Nini, kwa nini niandike usia? Ana nia gani mjomba wenu mkubwa mimi Zaki kuandika usia? Ana nia gani?
Mjomba Mzange.
Ndiyo mjomba wangu.
Unajua mjomba Zaki ni katibu wa kitongoji.
Inajulikana hiyo.
Ana elimu na ana upeo mkubwa.
Ni kweli.
Zaki yani yule mjomba wenu Zaki ninapomjua mimi. Zaki amesoma haki ya Mungu mpaka ubao unaanguka.
Ndio.
Zaki amesoma mpaka ubao una expire.
Ndio.
Zaki ana akili. Zaki ukimpeleka kwenye Kiingereza continuous tense, usije present continuous tense, how are you fine au laki tona where have you been? Zaki yuko vizuri. Na ndio maana akachaguliwa katibu wa
Sana.
Wa kitongoji.
kitongoji. Akili anazo. Sema sasa ule mbaya anataka mimi nifariki dunia alisema zangu Zaki.
Sasa kutokana na upeo wake na akili alizopewa na Mwenyezi Mungu, kuna kitu ambacho amekiona mbele kuhusu wewe.
Kitu gani?
Yule amefikiria kwamba mdogo wake huna watoto na wala huna mke na una mali nyingi. Haya sasa kwa mfano, yani mali zako zile ndo umekufa. Allah. Nani analisi?
Mjomba hapo kwenye kufa mjomba wangu. Kwenye kufa, swala ya kufa kuna mjomba naomba usizungumze kwenye swala ya kufa.
Huo mfano.
Zungumza mambo yote lakini sio kwenye kufa. Ndio Zaki hivyo hivyo naye. Alikuwa ananiambia hapo na kwenye masuala ya kufa. Usiombee masuala ya kufa. Samahani mjomba wangu. Zungumza masuala mengine.
Alafu mjomba, yule mjomba zangu unajua kafikiria mbali sana. Mjomba, wewe leo ukifa unatuandikisha si urithi wa jomba zako.
Huyo naye.
Tunakula raha ya dunia mali zako.
Cha pombe nimetoka kuongea na kibichi kakako sasa hivi hapa. Alafu unarudia mule mule kwenye masuala ya kufa. Kama huna mchango wa kuchangia la wazo kuchangia lolote, bora tu nyamaze kimya. Lakini masuala mimi kufariki dunia kama alivyosema kule Zaki, au nyinyi mmeungana na mjomba wenu Zaki. Nyinyi mtakuwa na Zaki mmeungana kitu hiko kimoja ili mniue mimi mpate urithi.
Hivi.
Hiyo sauli ni sauli kabisa.
Hapana mjomba, sio hivyo.
Yeah.
Mjomba, mdogo wangu Chapombe upo sawa.
Kivipi?
Kivipi wewe hujui? Marehemu dadako aliyetangulia mbele yake haogopi. Wewe unaogopa nini? Unaogopa nini nakuuliza umri huo? Ukifanikiwa leo sisi tunajinoma watoto wa marehemu dadako.
Hiyo wewe minywele hiyo kama simba, hiyo minywele yako kama simba ndio inakupaga shida wewe. Ndio inakutoa akili hiyo. Kwanza kwa nafuga kuku tunakula nyama au unafuga minywele unapata ujinga. Una lolote wewe. Nyinyi lenu moja na Zaki, nyinyi lenu moja na Zaki. Nyinyi lenu moja na safari yake ya mama nasema sio hata.
Alafu kingine mjomba, hata mimi huko nitakapokuwepo nitakuwa najivunia uongo shemeji.
Hivyo hivyo shemeji.
Nipo kwenye vikoba, nipo kwenye misiba, nipo kwenye masherehe. Muda huo mjomba upo zako wa hela.
Ah, ngoja kwanza. Unasema nikiwa niko wapi hela?
Yaani mjomba muda huo ushakufa. Sababu sasa hivi mjomba umri ushaenda, yani unakufa muda wote.
Wewe koma wewe.
Mimi kama mke.
Kwanza kwenye familia kwanza wewe haupo. Kwenye familia si hatukujui. Unazungumza masuala ya kufa wewe kama unaingilia kati. Uongee hawa wapo zangu hawa watatu. Wewe kama nani? Naomba tuheshimiane.
Mjomba si mke wetu huyo.
Kamwambia babako kufa sio mie. Utafariki wewe dunia na minywele yako kama mitungusi mitunguru sipye zipatata zipatata. Hizi fariki dunia. Utafariki dunia wewe. Nyinyi mpo na Zaki. Mnaniambia bala kwa taarifa yenu mtakufa nyinyi, mtaniacha hapa hapa. Na siandiki usia, na siandiki ngo, siandiki usia.
Utaandika.
Nyinyi mmeungana na mjomba wenu, nyinyi mnataka mniwame, mimi siandiki usia, siandiki.
Utaandika.